Kwa kumalizia, tulikuwa tunapenda kufahamu, je, kuna faida za watu kufahamu juu ya afya ya akili? Tumeongelea magonjwa ya akili, sonona, stress, lakini vile vile tumeongelea jinsi watu wanavyopata hayo magonjwa. Kwa mfano, mtu kapata ajali, mtu kaachwa, mtu labda kafukuzwa kazi, mtu labda katengwa na jamii kwa namna moja au nyingine, au ajali. Je, kuna faida gani ya mtu kujua kuhusu afya ya akili? Faida ni zipi? Kwa mfano, sasa hivi kuna mtu anaitwa chizi, watu wanapewa majina kwenye jamii, mtu anayekuta makopo, mtu anaitwa umemwona yule mtoto fulani chizi yule nini na nini. Je, kuna kitu kinaitwa chizi? Na je, faida zipo za watu kuelimishwa kuanzia level ya shule, majumbani, lakini vile vile jamii nzima? Karibuni.
Mi ningependa kusema baadhi ya faida. Ya kwanza, mtu akifahamu kuhusu afya ya akili na namna ambavyo akili inafanya kazi yake katika kuleta afya nzuri ya akili, itamsaidia yeye kuweza kujua namna ya kuishi na watu na namna ya kuhusiana na watu katika nyanja tofauti tofauti, kuliko mtu anakuwa hana hiyo elimu, akifanya jambo yeye anaona yuko sawa, lakini kwa wataalamu wa afya ya akili wanajua kabisa huyu jamaa hayuko sawa. Vile vile kuwa na uelewa juu ya afya ya akili inamsaidia mzazi kuhusiana vizuri na mtoto wake katika ukuaji wake. Maana tunavyojua vijana wengi katika ukuaji wanapitia changamoto tofauti tofauti. Kwa mfano, vijana wengi katika umri ule wa kukua wanaanza labda tuseme mahusiano katika umri mdogo ambao wanafanya kisirisiri na wazazi hawajui. Sasa unakuta kijana ameachika labda au amekorofishana na huyo mwenzi wake, anashindwa amwambie nani apate ushauri ulio mzuri. Kwa hiyo inampelekea anapata sonona, anasononeka, huzuni. Lakini kama mzazi angekuwa anahusiana vizuri na mtoto wake, mtoto wake angeweza kwenda kumwambia na wakajua namna ya kufanyaje, ya kumsaidia.
Ningependa kuongezea kitu kwenye hiyo mada ya mahusiano ya wazazi na watoto. Kuna kitu nilisikiliza sehemu wakawa wanaelezea kwamba yani wazazi wetu wamekuwa kwenye kizazi tofauti, walikuwa na matatizo yao tofauti, na vijana wa siku hizi na wenyewe wamekuwa katika mazingira tofauti, wana matatizo tofauti. Kwa hiyo si ajabu labda mzazi huko unaona labda kijana anapitia shida ambayo wewe mwenyewe zamani ulikuwa unaona mbona hata sio shida, yani mbona sio tatizo, lakini yeye yani ni kinamsumbua, kinamkaa, anakichukua kwa uzito kwa sababu mazingira haya, yani mazingira yanatofautiana. Mfano, vijana wa sasa hivi wanaozaliwa au wanaokuwa sasa hivi ni vijana, wanakutana na teknolojia. Teknolojia imekuwa sana. Kuna mambo ya utandawazi, sijui Instagram, sijui mambo kibao. Zamani mama hata watu walikuwa hata kurudi kama kuna kitu kitatengenezwa mbele kinaitwa simu, wala hata habari hizo hawakuwa nazo, walikuwa zao wanacheza zao rede, maisha na kutumiana barua pepe zile. Mnachaguliwa wachumba. Sasa hivi yani ni utawala binafsi, mambo kibao. Kwa sasa yani kijana ambaye sasa hivi, kwa hiyo sasa mambo yanakuwaga mengi sana. Kwa hiyo sasa unakuta kijana anapitia matatizo labda kwa mfano kwenye utandawazi, mambo ya Instagram, vijana wengi sana wanapitia sonona kwa sababu ya vijana, vitu wanavyoviona kwenye mitandao. Unakuta labda kijana anaona wadada wenzake wanapendeza, wanavaa vizuri, makeup nini kila kitu. Yeye akijiangalia ni mtu wa kawaida, mzazi wake mkulima, mama yake mwalimu, hana ile wala ile dada wa watu. Ni maisha ambayo ni yanaeleweka, lakini yeye anajihisi mbona mimi siko vile. Anakuta ndo hivyo ameenda amejiingiza kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki. Unakuta anapitia mambo mengi sana ambayo kama mzazi ungekuwa karibu naye, kama mzazi angekuwa karibu naye, angeweza kuyaona na mtoto angekuwa open, angekuwa wazi kwa mzazi kumuelezea kwamba mama kuna 1 2 3 hivi, kwa nini hawa hivi hivi, na wewe ungeweza kumuelekeza kwa upendo, mambo mengi yakaepuka. Lakini sasa unakuta kijana anaogopa, anasema nikimuelezea mama alivyo mkali mimi nitaishi kweli? Kwa hiyo hiyo inamfanya hivyo. Kwa hiyo yani kuna pia watoto pia kuhusiana na wazazi wao, kuna watoto kutoelewa wazazi.
Hilo hilo swala la kwamba yani sisi tuko kwenye kizazi tofauti na wenyewe wako walikuwa kwenye kizazi tofauti. Kwa hiyo si ajabu wapo katikati, tukiweza tukajua masuala ya afya ya akili.
Ukimwelezea anakwambia enzi zetu, enzi zetu.
Ehe, ndo wale wa enzi zetu, enzi zetu, lakini sasa kuna enzi zetu sisi pia. Kwa sasa yani vijana pia na wenyewe tukijua masuala ya afya ya akili, tunaweza pia kuwaelewa wazazi wetu, tunaweza pia tukajua namna ya kupeleka mawazo yetu kwa wazazi yakaeleweka, badala ya kuwa kugombana. Unakuta kijana anagombana na babake mpaka haongei miaka 20, mpaka baba anafariki haendi kuzika, mimi baba simuelewi, hajawahi kunielewa, mambo kibao. Lakini unakuta ni kwamba yeye hakujua jinsi ya kwenda kwa baba na kujishusha na mambo kama hayo, kwa sababu labda hakuwa na haya mambo ya kujua kwamba hakuna hiyo elimu ya afya ya akili. Kwa hiyo vitu kama hivi ni muhimu sana kuvijua ili pia kuboresha maisha yetu kwa namna hiyo. Asante.